Mke wangu, vipi? Mbona unanimwagia maji?
Happy birthday my husband.
Happy birthday. Happy birthday mke wangu, upo serious kwa unasema happy birthday na unanimwagia maji? Hali ya kwamba nataka niwahi kazini, unaniambia happy birthday, unanimwagia maji. Hivi huoni nilivyopata tabu kutoka kwenye kabati kote kutafuta nguo za kuvaa kazini? Hivi una akili timamu kweli wewe? Eh? Akili zako zinafanya kazi kweli? Sawa sawa.
Lakini mme wangu, sikuwa na kitu chochote wala sikuwa na zawadi yoyote ya kukupatia kwenye siku yako ya kuzaliwa. Na ndio maana nikafanya hivi, nikahisi utafurahi mume wangu.
Hata kama haukupaswa kunifanyia hivi. Yaani mimi nina muda wa kuwahi kazini, lakini umesababisha mpaka nachelewa. Eh? Upo serious kweli kabisa?
Basi nisamee mume wangu. Twende ndani ukabadilishe nguo.
Anyway, sema nashukuru sana kwa kunikumbusha siku yangu ya kuzaliwa. Ila angalia siku nyingine, surprises zingine kama hizi si nzuri.
Sawa, nisamee mume wangu.
Ila nashukuru sana kwa kukumbusha.
Sawa.
Bwana Abeko.
Kaniki.
Hey, mkono basi.
Aisee.
Kwa hiyo maana
Bwana, wewe mkuja Linda.
Yaani hapa ndugu yangu nina kama siku tatu hivi kuingia hapa da.
Siku tatu?
Hey.
Yaani ndugu yangu nakuja da siku tatu nashindwa hata kunitafuta. Undugu upo kweli hapo?
Upo ndugu yangu, tusameheane, kugafilika ndugu yangu.
Eh?
Kugafilika tu kaka.
Eh. I say, halo umenawili.
Eh.
Umependeza sana.
Unasema kweli?
Yaani
Baba, haya mambo ya Zanzibar.
Eh?
Unajua huku kuna kaurojo, kapweza, katilezi, ama vikachori kachori, ubuge mwingi.
Eh. Eh. Eh.
Lazima nawili.
Sema nini?
Eh.
Ndugu yangu ninavyokuambia mimi pale kwa bibi mkubwa nimehama. Nimehamia kwa bibi Blashi kule juu. Tena nimehamia nina mke kabisa.
Ha?
Eh.
Baba umeoa?
Nimeoa.
Ah, baba umekuwa. Au haki ya Mungu wanawake wana huruma sana ndugu yangu.
Acha mambo yako ajabu bwana. Eh. Wewe lini sasa?
Lini nini tena?
Si ndio ndugu yangu?
La kuuliza hivi.
Eh.
Mimi ndo nimelifuata huku.
Unifuata huku da?
Oh, nasema hivi, yaani huku kuna mwanamke wangu. Nimekuja kumchukua nimpeleke Zanzibar, ndoa yangu huko Zanzibar.
Ah?
Huko makodo makodo asante sana na kwa mingi mingi. Haki ya Mungu.
Wewe, na ulipokuwa na tamaa mpuzi wewe. Hujaacha tu.
Sema ndugu yangu ngoja. Oh, umeacha kujikojolea?
Acha ujinga. Sema nini? Fanya juu chini tu.
Eh. Hilo sio kuniambia.
Ete?
Hilo ni wajibu wangu. Yaani ni ahadi naiweka kwako. Lazima siwezi nikaondoka bila kuona ndugu yangu.
Fanya hivyo.
Kitambo.
Sema poa.
Ah.
Tutawasiliana.
Sema Mungu naye maajabu yake.
Eh?
Huyu kwa una ndevu hata moja.
Acha ujinga wewe.
Ah, Mungu Israeli.
Kaniki.
Eh, Abeko.
Ah.
Ah. Wewe Abeko.
Eh.
Ah.
Ah.
Baba, sikia baba, nitakuona baba.
Wewe. Haina shida.
Kabla sijaondoka.
Tuko pamoja.
Ah.
Wewe.
Ah, haya bana.
Mke wangu.
Hebu.
Kwani vipi mke wangu? Kuna tatizo?
Ndiyo, nataka talaka yangu.
Talaka? Talaka unaizungumzia talaka ipi? Talaka hii, talaka, mbona sijakuelewa hapo?
Ina maana wewe huifahamu talaka? Eh. Talaka ninayoimaanisha hapa mimi ni hii. Ni karatasi ya kuandika maneno ya kumwacha mkeo. Ndo talaka ninayoiongelea mimi. Ndo talaka ninayoitaka mimi. Sijui umenielewa?
Unajua mke wangu unanishangaza sana. Alafu naona kama unataka kuniletea masiala kama kamchezo. Hebu kama kuna masiala hebu acha.
Masiala? Utani? Sina masiala na sina utani. Namaanisha ninachokiongea. Nataka talaka yangu.
Usinifanye kama nikawa naota hivi. Aisha, asubuhi nimetoka umeniwish happy birthday, ukanimwagia maji. Nikalichukulia kama happy birthday kwangu ni nzuri kwangu. Najua mke wangu unanipenda. Lakini sasa hizi naona unabadilika, unataka talaka. Yaani talaka kiaje? Unajua sijakuelewa zaidi hapo. Huoni kama unanichanganya kichwa?
Iwe na kuchanganya, iwe na kuvuruga, mi sijui. Ninachokitaka ni talaka yangu, niingie ndani, nikachukue kilicho changu, nitoke kwenye banda lako. Nimemaliza. Sijui unanielewa?
Sema nini mke wangu? Naona unataka niimalize siku yangu vibaya. Mimi hilo silitaki, ngoja nikapumzike.
Utatoa tu hiyo talaka.
Yaani shoga yangu, sijakuzoevu kabisa, yani umepoa, umepoa. Tangu ulivyosema unachukua talaka, unadai talaka yako, yani mpaka leo. Mbona uko hivyo? Yaani sio ni talaka, sio ni barua. Umekuwa mawapi?
Yaani shogangu ninavyokuambia, mimi kuhusu hilo swala la talaka kwa mume wangu nimeshamwambia sana. Ni mtu ambaye anaonekana hataki hata kunielewa.
Uelewi? Kuelewa kaelewa buruda. Unashindaje kuelewa? Ataelewa pale atapotoa talaka. Wewe dai talaka yako tu.
Alafu kitu ambacho kinakuwa cha moto kwangu pale unapodai talaka afu hujui kosa la kuombea talaka ni nini.
Wewe unaona la kuishi kwenye kile kibanda? Kwa nini usimfanyie vurugu varangati kibao? Mwenye atatoa talaka yako.
Ila sawa shoga yangu. Maana mimi mwenyewe unavyoniona hapa sijapoa kama ambavyo wewe unanifikiria. Cha msingi na cha sekondari. Yaani hapa ndo kwanza moto umewaka. Hivyo leo naenda kumwashia kibati hicho, ataelewa. Nimeleta tarumbeta Kigoma. Na hapa ninavyokuambia ndo kinaanzia hapa, yani kinaanzia hapa barabarani mpaka nikifika nyumbani kama nimekunywa double kick.
Nakuaminia shoga yangu.
Aisha, Aisha. Aisha.
Niache.
Aisha mke wangu. Kweli upo serious unataka uondoke? Eh? Naomba urudi nyumbani tukaongee.
Ukae chini na nani? Hichi ndo kitu ambacho wewe ulikuwa unakitaka. Maanake ungekuwa mstaarabu ungenipa talaka yangu nikaondoka. Lakini unachokitaka wewe ni hichi ambacho kimetokea.
Lakini iko kitu nachoamua si hicho lakini. Mimi naomba tukae chini tutaongea ya mambo yataisha. Sometimes hata vikombe tu vikiwa kabatini vinagongana. Sembusi sisi binadamu. Jaribu kunipa nafasi.
Ushasema vikombe, sio mimi. Hivyo ni vikombe na mimi ni mimi. Sio, umenielewa? Alafu hivyo unataka mpaka nikutilie sumu? Kumbe ndio uamini kama mimi sikutaki. Nahitaji kweli talaka yangu. Unataka nikafie jela kwa kukuua na sumu, si ndio?
Mambo ya sumu tena?
Sumu tu na kunyunyizia kwenye chakula pepe unakula unakufa nga. Shughuli imeisha.
Okay, sawa. Aisha, mimi naomba twende nyumbani. Nikakupe talaka yako tumalize hili swala.
Kweli? Hichi ndio kitu mimi nilikuwa nakitaka. Sasa ulikuwa unachelewa wapi?
Naomba tuende.
Hao ndio mambo yaliyobakisha. Mbona magari yanapita tu hatupande?
Tutaondoka mama, sasa kwa nini? Kuna rafiki yangu niliongea naye kwenye simu, nilimwambia kwamba si kwamba unaondoka, lazima tuonane. Yaani nataka nimuage. Kwa hiyo soon atafika hapa. Na kama ikiwezekana anisindikize mpaka stendi. Then ndo tuanze safari yetu. Kwa hiyo sija sasa hivi anafika. Vipi? Abeko? Mnafahamiana?
Ako, mimi simjui.
Kaniki. Wewe uliniambia umekuja kumpata mwanamke wako kwa ajili ya kumuoa. Ndio huyu?
Ndio huyu kaka.
Nadhani unakumbuka vizuri sana. Nilikwambia mimi nimeoa. Na yule mwanamke nilikwambia nimeoa ndio huyu. Ambaye nimempa talaka jana asubuhi. Bila sababu ya msingi.
Da. Pole sana kaka. Alafu pia samani sana, huenda mimi ndo nika sababu ya wewe kumwacha mke wako. Maana mawasiliano yangu mimi na huyu hajaanza leo wala jana. Tangu nilipokuwa huko Zanzibar nilikuwa nikiwasiliana naye. Na lengo kubwa alikuwa anahitaji mimi niweze kuwa naye, lakini hakuwahi kuniambia kama ameolewa wala yuko katika mahusiano ya mwanaume wa aina yoyote. Da! Yaani leo ndo nimeamini wanawake sio watu wazuri kabisa. Kiukweli naomba unisamehe ndugu yangu.
Asante ndugu yangu.
Sina mengi ya kusema zaidi ya kukutakia kila la heri na huyu mtu. Maisha mema. Ishi salama.
Abeko. Abeko.
Mbona unaniacha?
Sikiza wewe mwanamke. Kama rafiki yangu kipenzi umemfanyia hivyo, basi hata mimi nataka nifanyie hivyo hivyo. Alikuoa, ukaidai talaka kwa uongo, afu mimi nikubali kirahisi rahisi hivyo? Labda nikwambie kitu kimoja, siku zote nalala na mgonjwa ndio anajua yake miugulio. Mimi ni nani?
Uko lonely peke yako unaumia, dunia ya mapenzi.